Wangapi wamewahi kusikia Biblia imeandika hivi? Fedha na dhahabu na nyumba. Nyumba si na fedha mtu hupewa na babaye, si ndio? Lakini mke mwema hutoka kwa nani? Mimi sasa hivi unafahamu kwa nini mimi sasa na watoto watatu nimesimama kidogo kuzaa. Kwa nini lazima niwe na nyumba tatu? Kwa mujibu wa Biblia. Biblia inasema nyumba na fedha mtu hupewa na babaye. Kwa hiyo kama umejenga nyumba ina chumba, sebule, chumba na watoto watatu, maana yake mmoja atakuwa chumbani, mwingine sebuleni, mwingine chumba kingine. Kwa mujibu wa Biblia. Ongeza nyumba. Yaani ongeza nyumba. Ongeza nyumba sasa hivi na watoto wanne, ziwe tano. Moja ya wewe na mke wako yule mcheze mpaka siku ya mwisho. Nne zile ni moja ya mission, nyingine ya nani, nyingine ya nani, nyingine. Ndio mujibu wa Biblia. Wangapi wamenielewa? Wameshaanza kukemea pepo sasa tuliopanga. Sasa mchungaji, wananikwaza watu wako. Wameanza kusema sasa tuliopanga. Kwani kupanga nako ni sifa? Kupanga nako ni sifa? Weka hata ya chumba sebule moja, unasema Mungu nimetimiza andiko. Chumba sebule, nyumba hii ya kwanza. Unaacha kanafasi kidogo, unajenga tena nyingine ya pili. Chumba tena sebule, unaacha kanafasi kidogo, unajenga nyingine. Unasema Mungu watatu niliozaa nimetimiza. Wangapi wananielewa? More demand, more supply. Taalamu wa uchumi. More demand, more supply. More demand ya nyumba, more watoto. Na kwa bahati nzuri kabisa, samani nikizidisha muda zaidi hapa nafikiri kiroho sasa kimepungua. Naomba niwaambie hivi, ni mambo ya kawaida tu. Kuna watoto kwenye Biblia naweza kukusomea vifungu ambao walipozaliwa na hela ziliongezeka. Walipozaliwa na uchaji uliongezeka. Biblia inasema kisha alipozaliwa Enosh kutoka kwa Seti, hapo ndipo watu walipoanza kuliitia jina la Bwana. Usiogope sana wakati mwingine kuzaa. Kabisa kuna watu wana watoto kamoja tu wanasema wanatosha. Sasa mimi usiogope kuzaa. Kuna vitoto vinazaliwa vinakuja na hela. Kimezaliwa na hela. Wewe enda katumbukizage chooni watoto. Usitumbukize watoto chooni. Kuna watoto wanachomokaga na mihera. Wanakujaga na mihera, wanakujaga na mihera, wanakuja na mihera. Ni mtoto wa ajabu ametoka na hela. Sasa hivi ndio nimeanza kufungulia dada zake account. Nafungulia hata zinagoma. Nafungulia zinagoma. Upako huko kwa yule mtoto. Yule mtoto anatakiwa aheshimiwe. Atakuwa na hela kama mvua kwenye nchi. Huwezi kuwa na miezi 8 na account. Yule mama amenikabidhi account ya yule mtoto. Alafu pale mbele nimesafishia kwa nyota. Wakasema leta na picha ya babake. Kwa hiyo ziko picha mbele mbili. Kenyewe kako pale kana miezi 8 na mimi babake niko pale pembeni. Na miaka 40 na kitu. Nikiingia pale benki nabadilishana na miondoko. Maana wanamtafuta baba wakaleka toto. Alafu kazuri kama mama yake. Kanauzika, kako photogenic. Kabisa. Kwa hiyo na uzi yako sura. Sio kila kitu kinakuja duniani ni kibaya. Sikiliza, mambo mengine yanachomoza duniani yamekuja na upako, yamekuja na upako, yamekuja na upako. Kamuulize Yakobo alifanyaje kwa Yusufu. Yusufu alikuwa na hela bara. Hesabu ni Yusufu ni kitoto changa. Yaishi.